Sultani anapoteza ile pasi, inakuwa pasi mkahaya. Daniel Ruben Lyanga anamwekea Mandawa Rashid Yusuf. Mandawa anaweka kambani. Rashid Yusuf Mandawa. Zimetosha dakika mbili tu kumfanya kwenda kupiga kwata lile, akiwa amechomekea barabara kabisa. Rashid Yusuf Mandawa anaitanguliza JKT Tanzania. Iliwekwa mpira mmoja ndani ya Ruben Lyanga akaupiga kofi kuusindikiza kushoto. Alivyokuwa na useti ule mpira mtu akapitiliza, akaenda mzima mzima. Hans Masudi Msonga akaachia mkwaju ambao ulikuwa unatiririka hivi misiri ya nyoka ambaye anatafuta shimo la kujificha baada ya kuona hatari. Huenda mpira ukazidi kuwa mtamu zaidi. Moja ya starehe kwenye mpira ni udambwi dambwi pamoja na tayari umesharuhusiwa mpira uanze, na ikiwa sasa kule Lyanga, Daniel Ruben Lyanga anaandika goli la pili kwa upande wa JKT Tanzania. Ulikuwa ni mpira wa ikabu ule ambao ulihisi hauwezi ukawa na madhara aina yoyote. Angalia ulivyoanza, alichopu uzuri kweli kweli, akaukuta kwenye nafasi naye akaupa daraja tu, hakuweza kufanya lolote Abubakar Abbas Ibrahim. Na ilikuwa ni ngumu kweli kweli kwa sababu alikuwa amepiga hatua kadhaa mbele. Hans Masudi Msonga anashika kichwa, wakati benchi la JKT Tanzania likishangilia na kuona leo mambo yatakuwa mambo.